Taifa letu limekuwa kwenye maeneo hayo ya kimichezo. Sisi ni former host wa ya miaka 19 nakumbuka ilikuwa under 19 tena 2017 kama nakosea, walikuwa kina Morris Abraham. Lakini vile vile tumehost hapa Chani mwaka jana. Chani, si unaikumbuka? Na tunataraji 2027 kuwa wenyeji wa michuano ya AFCON hapa nchini. Lakini hizi sintofahamu hizi za kutuchafua mambo ya sijui kuweka vitu kwenye vyumba na nini, kuna vitu vingi sana vimepita. Tulishawahi kushuhudia mabomba huko mitandaoni ya sindano wakati ule kule Chamazi. Tumekwisha shuhudia kuna kipindi fulani klabu ya Simba, klabu bingwa, ilipewa tuhuma hizo za kuweka vyumbani sijui dawa sijui za kupunguza nguvu watu na nini. Tumekwishaona timu zikionesha matundu Zanzibar. Ukiachana na hilo, sasa limetokea hili ambalo la mechi ya Azam na Tabora United Arusha, kwamba watu wanavyokwepa vyumbani wanabaki na energy yao na kuweza kufanya comeback ya 2-2 kwenye dabi ya Kariakoo pale Meja Isamuhyo, ambayo ndio imeenda kutoka mpaka nje ya uwanja na kukaa kwenye nyumba tofauti isiyohusiana na mchezo. Na matokeo ya siku mtu anakuthibitishia, si unaona nimefanya comeback. Lakini wale ambao wameingia vyumbani Arusha, si unaona kilichowatokea, Azam wakapigwa mikwaju minne. Kwa ni vitu kama hivyo ambavyo havileti picture nzuri, identify vizuri ile identification yetu kama taifa, kwamba taifa la amani na upendo, inatuchafua. Inafikirisha kwa sababu kumbuka Feti na mfuatiliaji wa Salamba TV, mwakani itakapokuja AFCON, let's say kwenye makundi huko na Zambia, let's say huko na Ivory Coast, let's say huko na Guinea, Mali na taifa lolote lile, Kenya, Uganda na vinginevyo. Chama anajua haya mambo, lawama hizi, skendo hizi, sio za jana, sio za juzi. Amekuwa nchini kwetu hapo kwa takriban miaka 7 mpaka 4, 5, 6 pale. Alitoka mara moja kwenda Marekani akarudi, si ndio? Lakini humu ndani tunaye Khalid Aucho ametoka Uganda. Humu ndani wamepita kina Banda, Wanda Kid kutoka Malawi. Wamepita kina